Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, nikiwa natekeleza amri ya Fadilatul Allam al-Mufti wetu wa Tanzania hapa, na nikiwa pia niko na Fadilatul Allama Dr. Sheikh Daia Mubarak Uwais na wanazuoni walioko hapa kulia kwangu na ambao kwamba mimi niko kulia kwao, kwa sababu sisi katika Uislamu hatuna kushoto, kwa ruhusa, kwa sababu majal yuko mbele yetu Dr. Mubarak, sisi ni kama kuharibu zile nyakati, lakini nimemwomba idhini hasa pia, mmeniona nikimfuata kwa sababu ni mmoja katika wanazuoni wetu wa tarika tunaowategemea sana. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, Mwenyezi Mungu anawirishe majalis kwa hudhuri yake. Tuko katika kumsifu Mtume. Al-Imam Yusuf an-Nabhani katika moja ya qasaid zake asema: sifhu wamdah wazakki washrah wabaligh waliyu'anka almasaqi'u albulagha. Msifu Mtume, mtakase Mtume unavyotaka, wabaligh, endelea zaidi katika kumsifu Mtume, waliyu'anka almasaqi'u albulagha, ukitaka pia omba msaada kwa wale vimango wa balagha wale katika kumsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Famuhalun bulughuka alhadda mahma qulta au shi'ta fi ghulubin wa sha'u, ni muhali hata ukasaidiwa na watu katika kumsifu Mtume ukaendelea kumsifu kufikia hadi ambayo kwamba ndio itakuwa imetoshana na cheo cha Mtume. Law raqa alalamuna kulla thana'in fihi mahma ala wa ala thana'u lada'athum ila al-amami ma'anin arrafathum anna al-jami'a wara'u. Law watakwea wenye kumsifu Mtume wote, walimwengu wote, alalamuna, mpaka wanyama waanze kumsifu Mtume, mpaka mawe ya msifu Mtume. Asema law raqa alalamuna, law watu wote watamsifu Mtume lazima watakuja kukuta sifa moja, la da'atuhum ila al-amami maani, lazima kuna maana moja itawaita nyuma, kwa sababu amam ni katika al-afdad katika lugha ya Kiarabu, amama ni mbele na amama pia huja ikawa nyuma. Au la da'atuhum ila al-amami maani, pana maana yatakuvuta. Arrafathum anna al-jami'a wara'u, yatawajulisha watu wote kuwa hapa mlipomsifu Mtume mujue hamujafanya lolote. Al-Imam al-Barzanji katika moja ya maneno yake ya kumsifu Mtume mwanzo mwanzo katika Watanzania huko asema atri ya kwanza, abtadi'u al-imla'a bismi dhati al-aliyya. Unajua ukiwa mahali pia jifundisha lugha ile sehemu. Katika atri ya kwanza alisema wa usalli wa usallimu ala an-nuri al-mawsufi bitaqaddumi wal awwaliyya. Katika kumsifu kwake Mtume asema namswalia na namtolea salamu. Hakumwita Mtume kwa jina lake, Alimwambia ala nuri almawsuf, nur, mtume ambaye ni mwangaza. Unajua siku hizi leo Sayyid al-Alama Sahib al-Maqam Sayyid Ahmad Badawi alikuwa akielezea masala mingi, kisha akasema hao wenzetu watatupa tabu safari hii hawa, kwa sababu kila kitu siku hizi hapa ndivyo kweli yaingia akilini, kila kitu yaingia akilini. Ukisema namswalia mtume ambaye ni nur, itakuwa ni nuru gani sasa? Aling'ara wapi? Alitoa mwangaza wapi? Lakini turudini katika Al-Qur'an Al-Karim, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, imewajilia ninyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu nurun. Na wenye lugha ya Kiarabu tunajua al-atfu yaqtadi at-taghayur. Nurun wa kitabun mubin, manake nuru ni mtume, kitabun mubin ni Qur'an. Na ndio maana mufassirina wakubwa wakubwa wote, wewe nenda katika Tabari, nenda katika Qurtubi, nenda zile tafsiri kubwa karibu saba, wakifika katika nurun wakwambia ni Mtume Muhammad. Nurun ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walimamu al-Barzanji katika kumswalia Mtume akasema wa usalli wa usallimu ala an-nur, Mtume ambaye kwamba ni nuru. Al-Imam Yusuf An-Nabahani akamwambia ngojea Barzanji taratibu, akamwambia Mtume nuru kalkullu wal wara ajza'u. Kama hujasoma mantiki huwezi fahamu ubeti. Nuru kalkullu sio nuru kalkulliyu, pana tofauti baina alkullu na alkulliyu.
Wewe suduku we, sema sijui, sema sijui. Msalieni Mtume Muhammad.
Nuru kalkullu walwara ajza. Kwa haraka haraka, pana kitu chaitwa kulliyun katika logic na kitu chaitwa kullu. Kulliyun ni kama tuseme al-insan, masadiki zake ni Saidi na Ali na Omari. Ukitaka kujua kama hii ni kulliyun ama ni kullu, hebu angalia zile zinaoingia pale ndani, waweza kuziregesha lile jina la mwanzo. Kama mfano Ali, si unaweza kumuita mwanadamu? Muhammad waweza kumuita mwanadamu, sio? Yaani kifupi naweza kusema Aliyun insanun, ama sivyo? Muhammadun insan, utajua hii insanun si kullu, ni kulliyun. Sawa? Lakini sasa hivi nikwambie, majani, maziwa, maji yakichanganywa yote yakichemshwa huitwa nini? Chai, eh? Chai ni kullu kwa sababu majani huwezi kuyaita chai. Sasa nuru kalkullu, nuru ya mtume ni alkullu walwara ajzau, kwa sababu sote hapa tuko katika huu ulimwengu tuna istidha, tunakutaka nuru kutoka kwa nuru ya mtume. Ndo Alimamu al-Busiri kulibainisha hili akisema, wa kullu ayin ata ar-rusulu al-kiram biha fa inna mattasalat min nurihi bihim.
Nyie huko msalieni Mtume Muhammad.
Changia nuru zote za mitume zinapoundwa nuru hizi mpaka ingie mtume mwenyewe ndio iwe nuru kalkullu walwara ajza. Nuru kalkullu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni nuru, ni nuri kwa kung'ara, ni nur kwa maana ya uongofu wake ni nuru. Ndio mmoja katika wenye kumsifu ambao kwamba ni Hasan Shushturi, Ashushtarii kama sijakosea jina yuko mwisho. Si kama wale wengine wakiona iko kwenye Barzanji yeye ajua ni Imam Jafar tu. Jamaa akikuta kwenye Barzanji ashraka albadru, Barzanji we, zingine si zake, ameziweka tu pale. Hasan Shushtari, hawa wa Morocco walikuwa wamefungiwa, ni mwanachuoni mkubwa wa tasawuf, ana diwani yake, diwani Ashushtarii. Walikuwa wamefungiwa kwenda hija kwa miaka fulani kwa fatwa ya mwanachuoni Ibn Rushd. Ni mwanachuoni mkubwa pia huyu, ana kitabu chake cha mantiki kikubwa maarufu pia, Ibn Rushd. Walipofungiwa miaka mingi wakawa waumia, wakosa kwenda kumzuru mtume.
Ikatoka fatwa, haya bwana, mumeruhusiwa kuja kumzuru nani? Manake watu wakaenda hija kweli, lakini watu walikuwa waone utamu wa hija mpaka wamzuru yule ambao kwamba hija si hija kama si yeye, yule ambao kwamba anasema khudhu anni manasikakum, yule ambao kwamba ukaenda hija ukipita hivyo, mbona usipite hivyo, mtume alipita hivi. Sasa wakakaa miaka na shauki, gharam, huyam zote za vuruga ndani. Walipopewa idhini wakawa wa Moroko, ada yao hutoka hufika paka Misri. Wakifika Misri ikachukuliwa ile nguo ya Alkaba kuelekea wapi? Kuelekea Maka. Watu wakitoka Maka waende kwa Mtume. Sasa wamefungiwa siku nyingi, waliporuhusiwa wakatoka msafara wao, watu wa Misri wawasubiri kwa shauku. Takofikirie liliomo kwenye akili za watu, tumeruhusiwa kwenda kumzuru Mtume, ndio liliomo kwenye akili za watu. Hasan Shushtari alikuwa ni mmoja katika wale wamefika pale Misri, fatalaat lahu al-anwaru al-muhammadiyya. Wenyewe wasema katika waliowapokea walimwona Mtume amesimama wapokea. Wewe kama wataka shori zako, kama hutaki sema ni uongo, shori zako. Maanake sasa tuweza kusema pia Al-Alama mwanachuoni Uthman al-Khamisi akisema Uthaymeen huja kunifundisha kwenye ndoto, hiyo haina matatizo. Na utole ushahidi, ingia kwenye internet uangalie, aelezea kwa Uthaymeen huja kunifundisha kwenye ndoto. Lakini mtu wa tarika tu aseme shekhe wangu alikuja kunifundisha kwenye ndoto, subhana, hutuba mzima mimbari wewe. Kiufupi, katika wale kuja kuwapokea kina Hasan Shushtari nani? Mtume. Fatalat lahu anwaru almuhammadiyya, akaona miangaza ya Mtume aliposimama tu akaropoka, ashraka albadru alaina fakhtafat kullu albudur mithla husnik ma raaina qattu ya wajha surur. Akamwambia Mtume alivyoona nuru ya Mtume, ile nuru kalkullu walwara ajzau, akamwambia Mtume imechomoza, mwezi ushachomoza, hakuna miezi mingine kuja. Akaanza kumwambia Mtume, ya habibi ya Muhammad, ya arusa alkhafiqain, ya muayyad ya mumajjad ya imam alqiblatayn. Akaendelea kusema anta shamsun. Akasema hapa acha nichunge lugha. Hakumwambia Mtume anta badrun anta shamsun, hakukoma hapo. Si huko amesema ashraka albadru alaina, akasema ngoja uweke vitu viwili, anta shamsun anta badru. Waarabu katika ada zao, wa min adati alarab, katika kusifu ataraqi min aladna. Mwarabu kila siku kitaka kumsifu mtu waanza chini kwendea, utasema fulanun alimun allamatun. Ya kwanza ni alimu ismul fa'il, ya pili ni mubalagha al, husemi fulanun allamatun alim. Sasa alim afanya kazi gani kama ishakuja allama? Sasa na sisi twajua baina ya jua na mwezi ni gani ambapo kwamba ina nguvu, kwa sababu twajua sisi anta shamsun anta badru, tuambiwe kwa hii miezi yote mwangaza wake huchukua kwa nini? Lakini Bwana ametanguliza. Kwa nini atangulize? Na taraqi min al-adna ila, kwa sababu alikuwa anataka kusifu nuru ya mtume kwa ukali kwanza, yani kuwa yang'ara hata ni ajabu, akabidi atangulize. Ilivyotanguliza akawa tutajiuliza, mtume jua la choma, akasema ngojeni nilipoze, anta badrun. Unajua ungeacha peke yake anta shamsu, ungesema jua lafanya nini? Kwa hivyo wajhu shabah katika hii tashbihun baligh, anta shamsun anta kashamsi, yani maana katika ule umwangaza wa kufika sehemu mbali. Ukisema wachoma, hatuko kwenye kuchoma, mwangaza mpole hauchomi, anta badrun.
Sema sijui wewe, mswalie Mtume Muhammadi.
Sasa hii anta badrun ndio ikawa yapunguza ile maana ya kuchoma, maanake hakuna mtume hachomi, mtume ni mwangaza, mwangaza wa taa kabisa kabisa kabisa. Nikimalizia nisiharibu dakika, mimi ni mtu wa kusafisha barabara. Sayyid Doktora atakuja na sisi tuna watu ambao kwamba tuwategemea. Hawa ni walimu zetu ambao kwamba sisi tuko chini yao kabisa, hakikatan. Ukisikia haya maneno tutasema mingi tumesikia kwao. Kumalizia, kujua kuwa mtume ni nuru ya waka, wanazuoni walikaa chini wakasema, mbona huu mtume hatoi kivuli? Hii nuru kalkullu mbona haitoi kivuli? Sasa hivi ukitoka asubuhi nje jua likupiga utatoa nini?
Kivuli. Lakini watu wa physics, ukishika kitu chochote chenye mwangaza ukapiga sehemu ikawa pale katikati kuna kitu, lazima kile kitu kitoe kivuli. Ukishika tochi mbili ambazo kwamba mwangaza ni sawa sawa nguvu, ukizipiga hii tochi haitoi kivuli huku wala hii haitoi kivuli huku. Sasa jua na mtume, nani aliona mwangaza? Jua lilipopiga mtume, mtume hakutoa mwangaza kwa sababu mtume hung'ara zaidi kuliko lile jua. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.